Let me tell you, there is a threat to life.
Ndiraingirira, siingilii.
Ingieni.
Siingilii, nasema wakubwa wangu wanakuja.
Nimesema mambo ya wakubwa yako siongei na wao. Unasikia? We have a threat to life. This is our forest.
I know, I know, I know, and they are coming.
Twende. Peleka, chukua mashini yote. Beba mashini yako tuingie ndani. Beba mashini.
Mheshimiwa, ungegoja kidogo. Hakuna shida.
Nimesema beba mashini tuingie ndani.
Hakuna shida, mheshimiwa.
Yeah.
Hakuna shida. There's no problem.
Yeah, hiyo bunduki ujipange vizuri na hiyo marisasi yenu.
They are coming. No, hatuna shida. Hakuna mambo ya bunduki.
Piteni, piteni haraka haraka.
Hakuna mambo na bunduki. They are coming.
Pita haraka haraka.
Mheshimiwa anasema muingie.
Nimesema mpite haraka haraka.
Simuingie bwana, twende.
Ingia tuende kabla tupoteze watu wetu hapo.
Hii sio civilian. Kuongea vile unaongea.
But follow the law first, mheshimiwa.
Yeah. Follow the law what? Ni sheria gani haijafuatwa?
Unakuja unakata miti, si ungoje kwanza, si
How many people are going
Ni sheria gani?
barua zina na processiwa hiyo barua kuja
to die in this area?
It has already
How
ikatwe miti.
been processed.
many people are going to die until the barua
Where is
It has been processed.
is processed?
Si wewe ulize mkubwa yako.
Have you talked to the CCF? I've been told
Watu walikufa
No, usikuje
everything to
kuanzia mwaka jana.
kusema you've been told what.
No, lakini kata
Barchok, wacha nikueleze hapa inaitwa Ololua.
it's a forest land.
And we will not lose
It
For how long are we going to
life.
is your land, but let's
wait?
Wewe unaongea na shamba
respect the law.
Sasa wewe unatoka na
For how long are we? Na shamba imeibiwa huko.
Watu wamekufa hapa.
hii ni shamba ya mtu private.
Shamba imeibiwa huko ya forest na huku ni tuna save life.
Kwa nini ulizi huyo mtu?
Wewe usituletee hapa.
Saving life. Ana kubwa anataka
Usituletee. Tumeshaongea na security committee.
Mhm. Mhm.
Nimeshaeleza mkubwa wenyu hapa anaitwa Kosgei na anajua kazi inaendelea.
Mhm. Mhm.
Formally, Managing Director wa Kenya Railways ameandikia Kenya Forest.
Mhm. Mhm. Mhm.
It has nothing to do. Wameshapima miti wakiwa pamoja, anajua ni miti 32
Mhm.
Na ikahesabiwa.
inakatwa na imehesabiwa.
Mhm.
Yes.
Gharama yake italipiwa na Kenya Railways.
Mhm.
Hakuna mtu atazuia kazi kwa sababu we are saving life.
Mhm. Na sasa kama ni hivyo, kama ni hivyo Ngogoyo, kwa nini usi nini muongee na CCF wote, si ndio?
Uhai ya watu ndio number one. Yes. Wameshapima, wachana na Lebarkoko, kazi yake anafikiwa na ripoti ile imetoka chini.
Mm. Mhm.
Sawa sawa.
Mhm. Mhm.
Na mimi nimekuja hapa kama mwakilishi ya watu.
Mhm.
Miti itakatwa.
Mhm.
Na haijalishi mko wangapi, miti itaendelea.
Hatutumii kifua, hatutumii kifua Ngogoyo, hatutumii kifua Ngogoyo. Kama kwa sababu kama ni kifua
Na hiyo lugha huyu anatumia, wacha nikueleze. Hivyo unamwambia ati watashikwa. Watashikwa kwani hawa ni wizi wanakuja kufanya? Hapa si makaa inachomwa.
Duo.
Kazi ya Kenya Forest, lindeni msitu na muangalie wale wanaharibu msitu. Hapa hakuna mtu anaharibu msitu. Tunatengeneza mahali ya maji kutoka. Hii maji imeua watu watatu by saa hii.
Yes.
Mnataka tuendelee na watu kukufa?
Sasa saa hii tukipita juu ya reli tunashikwa.
Hata heri kukufa na bunduki lakini sio kukufa na maji.
Leo hii mtu akikufa kwa hiyo tunnel tutasema aje?
Watu wangapi wamekufa hapa kwanza? Watoto wawili wa shule wamesink hapa.
Wacha watoto.
Watu we.
Mama alipigiwa pale jana usiku akipita.
Sasa hiyo ni tabia gani sasa?
Mahali tunapita, mama alinyang'anywa simu akashikwa
What kind of argument is that?
So mheshimiwa, unaona
na nguvu. Sasa na hii shida si ya
Askari wetu wa
hii,
mwaka huu.
Ololua hawawezi access huku mtu
Eh?
wacha niwaambie, unaona.
akiwa kwa shida. Tutafanya nini?